Wasingefika fainali kombe la shirikisho Afrika kama wasingemuongeza Mpanzu.
Yaani bila Mpanzu Simba isingeenda fainali.
Yaani bila Mpanzu leo hii mimi na wewe tungekuwa tunazungumza Simba haipo fainali kwenye kombe la shirikisho, ingekuwa inacheza mechi za ndani hapa.
Emrudia hiyo kauli yako.
Narudia tena,
Ehe, na unavyozungumza uko serious.
kikosi cha Simba kisingefika fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho bila uwepo wa Elie Mpanzu.
Kwa nini?
Yeah? Elie Mpanzu ndo game changer wa Simba. Yaani Elie Mpanzu ndo engine ya timu ile ya Simba.
Huoni kama Simba hii ambayo ilishafika katika hatua kubwa pasipo Mpanzu?
Sasa lini bila Mpanzu Simba haijai kufika hata nusu fainali.
Mpanzu amecheza peke yake uwanjani Mwayombo.
Achezi peke yake, ndio maana nataka nikufafanulie vizuri ili unielewe.
Naye nakusikiliza.
Ehe. Elie Mpanzu kabla kwanza ya Mpanzu kuja, kama ulikuwa unaiona Simba inavyocheza, Ahoua alikuwa anashuka chini. Muda mwingi sana alikuwa anagombana na Fadlu Davids, nilikuwa naona anamuita kuja kuchukua mpira yeye ili akatengeneze mashambulizi yeye na Kibu Dennis. Umeona? Ile ilikuwa inamfanya akae mbali na goli. Umeona? Lakini baada ya ujio wa Mpanzu, majukumu ya kuiendesha timu akamwachia Mpanzu na Kibu Dennis. Yeye anacheza karibu na goli. Ndio maana unaona hata anafunga magoli kuliko washambuliaji. Umeona?
Mpanzu.
Kwa sababu Mpanzu ndo ambaye kumfanya hata nani Dese.